Swali? Aha.
Shukrani sana. Moja kabisa ya sehemu ambayo imezua mjadala mkubwa sana kwenye vyombo vya habari leo na siku ya jana ni kuhusiana na thamani ya timu ya Yanga shilingi bilioni 100.
Mm. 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 Ndio.
Kuna namna watu wamekuwa na doubt, kila mmoja na anajaribu kutathmini anapoweza.
Mm.
Sasa ningetamani kutufafanulie kidogo, kutupe elimu sisi na baadhi ya mashabiki, hiyo bilioni 100 inatokanaje?
Mm. Mm.
Sababu watu wamekuwa wakiwalinganisha na baadhi ya vilabu kama Al Ahly, Mamelodi.
Mm. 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 Sawa. Kwanza mimi nimefuatilia kwenye mijadala hiyo kwenye vyombo vya habari, nimeona pia online medias zimefanya interview nyingi, na leo asubuhi nimesoma andiko moja la mchambuzi anaitwa Edo Kumwembe, na pale ndiko ambako nafikiri sisi kama media kuna jambo hatulifanyi na tunawanyima haki wanaotufuatilia. Yanga imezungumza value yake ni 100 billion, alafu thamani hiyo uchambuzi wake anashindwa kualikwa mtu anayefahamu masuala ya kiuchumi, anayefahamu mchambuzi wa masuala ya biashara na uwekezaji, anaalikwa Isike, anakuja kuchambua thamani ya bilioni 100 imepatikana vipi. Yaani tukiacha tu mambo yote, kuwasaidia wasikilizaji, watazamaji na Watanzania kwenye mijadala critical kama hii, tunahitaji pia kuwa na critical discussion. Unayechambua 442, 433, wing back, flanks, endelea hapo hapo, hakuna shida. Lakini when it come to valuation ya club, mimi nitoe ombi langu hapa kwa media, tafuteni watu sahihi wa kuwauliza na kuwahoji hayo mambo. Tafuteni wachambuzi wa masuala ya kibiashara, tafuteni wachambuzi wenye masuala wanaofuatilia mambo ya soko la hisa, tafuteni watu wanaofuatilia mambo ya uwekezaji. Wale watu kwa sababu ni field yao, wanaweza kuwagea majibu mazuri ambayo yatakuwa na uelewa kwenu na kwa Watanzania kwa ujumla. Discussion zote ukizisikiliza hapa ni discussion ambazo zinakwenda kwa watu ambao sio sahihi. That's number one. Lakini number two, watu wengi ambao pia wanahoji ni kama wanataka sisi tufanane nao fukara. Yaani mtu anakwambia Yanga hawezi kuwa na bilioni 100, mbona sisi tuna bilioni 20? Usiforce tufanane. Yaani watu wanalazimisha tufanane kwenye ufukara, haiwezekani. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu waandishi, sitaki kuiweka hii iwe mada leo, tuifungue ba tuanze kuchambua, sitaki. Nataka nyie mfanye jukumu lenu, tafuteni watu sahihi. Sisi kama club tumesha communicate thamani yetu sokoni, value ya Yanga ni 100 billion. Na jana nimegundua kitu kweli bwana, ukishakuwa na hela hautaki kujieleza sana, yaani machawa wataibuka tu kuelezea. Nimeona jana kundi kubwa la watu wanaposti hey, bilioni 100, hey, wanakwambia utajiri una raha bwana. Naonaga tu watu wenye hela wanakuwa na watu wengi nyuma. Yanga sasa hivi toka jana mpaka leo tumekuwa na kundi kubwa la watu wanaojadili hela zetu. Automatic tu hatujawafanya lolote, lakini basi tu ndo tushakuwa na hela tena, thamani ishakuwa kubwa, tumeongeza kundi kubwa la watu ambao sasa hawa ni kama machawa wetu nyuma huko. Inakuwaje hapa? Jamani, hii club ni kubwa. Unafanya comparison si una club gani? Young Africans ni club kubwa Afrika. Hii club ni kubwa. Sio kwa sababu unaona makao makuu yako Jangwani pale mnaona ni kitu chepesi. Young Africans ni club kubwa Afrika. Club kubwa. Na kuna mtu mmoja akanitumia message akasema hata bilioni 100 kama ilikuwa haitoshi hivi, itakuwa ifika hata bilioni 300, 500. Hii club kubwa.
Hii klabu sio tu ya kukaa tu kwenye redio ukachambua thamani yake wepesi wepesi. Hii ni klabu kubwa. Na hata sasa hivi nimetoka kuambia wenzenu asubuhi, automatic kama Yanga inakuwa na thamani ya 100 billion. Hata viongozi wake thamani yetu ni kubwa. Thamani ya msemaji wa Yanga sasa hivi imepanda. Thamani ya msemaji wa Yanga imepanda kubwa, iko juu kweli kweli. Inaweza kufikia thamani ya msemaji wa Yanga kafika 20 billion. Inaweza kufika. Mtu akawa na shughuli yake anataka msemaji wa Yanga ahudhurie, ajue value yake ni kubwa. Huwezi ukafananisha na wasemaji wadogo wadogo, sijui kina Masanza, sijui chukuchuku. There is no way msemaji mwenye thamani ya klabu ya 100 billion akafanana nao watu. Wamenialika leo KMC pale kwenye CECAFA au Singida, sijui saa 7 anacheza mechi. Muda wa kuswali wanatwanga pale. 100 billion msemaji wake siwezi kuwa tu mtu mwepesi mwepesi yani. Wamenipa ushauri viongozi. Sasa hivi na mimi kidogo nibadilike. Thamani itakuwa kubwa. Thamani itakuwa kubwa ndugu zanguni. Kwenye vipindi kunialika huko inabidi mbadilishe setup. Iwe tofauti. Sio kubagua thamani kaka, unadana thamani. Mkimwalika chukuchuku mnaweza kwa kiti cha kawaida kaka. Akija msemaji wa Yanga mnatafuta different style. Kiti cha tofauti akae msemaji wa Yanga kuzungumza. You are talking about 100 billion bwana Pablo. 100 billion. Hii club ni kubwa ndugu zanguni. Msikae tu huko YouTube na Google sijui Mamelodi. Yanga ni club kubwa Afrika. Ni club kubwa. Imefanyika tathmini na wataalamu ambao tuliwaamini. Sisi hatukurupuka. Yanga thamani yake haitolewi tu na mtu mmoja kwa sababu analipaga mshahara anasema haya, Yanga thamani yake itolewe hivyo. Ndio maana nataka mtafute watu ambao ni wataalamu kwenye tathmini ya mambo ya kibiashara wawasaidie. Mtu akilipa mshahara leo hivi, jana mmesikia kwenye mkutano mkuu pale wa Yanga, mshahara unafika shilingi ngapi kwa mwaka? 9 billion. Sasa ingekuwa tu watu wanalipa mshahara wanasema kwamba mwaka huu bwana nimelipa mshahara mwingi, nimeongeza ile hela pale. Yanga iko hivyo, tumeajiri watu maalum, kampuni maalum kufanya tathmini na hatukukurupuka. Angalieni muda ambao umetumika, zaidi ya miezi 3, watu wanafanya tathmini kwenye kila details. Tumekuja na thamani sahihi kwa wakati sahihi klabu yetu. Ile thamani haijatolewa sijui na Privadinho, haijatolewa na mtu yoyote, imetolewa na watu wataalamu wabobevu ambao tuliwapa hilo jukumu la kutafuta value ya club. Tunavyosema Yanga inafanya mabadiliko sahihi ya uendeshaji, hizi ndio hatua ambazo waandishi inabidi mzitazame. Angalieni stage ambazo Yanga wanakwenda nazo. Now we are talking about 100 billion. Tunakwenda sasa kutafuta wawekezaji, na katiba yetu imeelekeza wawekezaji wanaanzia wangapi? Watatu. Huwezi kuja peke yako ukataka kuwekeza Young Africans Sports Club. 51 zinakuwa za wanachama, 49 za wawekezaji. Hizo 49 zimezivunja kwenye maeneo matatu. Shekhe aniangalia ana enjoy, toa nondo eh. Ndio thamani ya msemaji ishapanda. Sasa hivi huwezi kusikia mimi na thamani imepanda kidogo shehe. Haya, jibu ushapata? Leta swali lingine.
Swali nilikuwa nauliza wasemaji, juzi ulizungumzia kuhusu kuelekea siku ya mwananchi, kuhusu kuvaa jezi. Watu wamekuwa na migogoro tofauti tofauti kwa mtaani kwamba lazima zivalike jezi mpya. Sasa nilikuwa naomba utolee ufafanuzi.
Juzi wapi kwanza Sheikh?
Ulipozungumza kuhusu kwamba awe mchomi sijui awe nani, lazima kuvaa jezi ya mwananchi.
Wewe unatoka media gani?
Wagara Media.
Unatoka media gani? Wapi? Safi. Bwana huyu unajua kuna sijui ni uoga wameingia wenzetu, sijui ni kitu gani kimewakuta. Yaani sijui ni uoga. Unajua sometimes kuna tunakaaga ofisini tunaangalia mambo yanavyokwenda, tunasema hata kama ni propaganda, mtu mwenye akili timamu hawezi kutengeneza propaganda ya hovyo kama hii. Akili tu timamu ya kawaida. Clip unayozungumzia wewe, hiyo clip ina miaka 2. Young Africans wanakwenda kucheza mechi na Medeama Benjamin Mkapa, na ile mechi tuliita GSM Day.
Bosi alinunua tiketi zote kwenye ile mechi. Tukawaambia wanachama wetu, in return kashatununulia tiketi bosi, tuvaeni jezi tumuungeni mkono. Hiyo clip ina miaka 3.
Lakini inatumika kuelekea siku ya
Unaitumia wewe Mbagala Media?
Inatumika mitandaoni.
Hapana, ndio maana nasema yani ni cheap agenda ambazo sijui kuna uoga, yani watu wana uoga, yani sijui. Mimi nitakwambia ukweli ndugu yangu, Ijumaa Benjamin Mkapa, wanayanga watakuja hata vifua wazi. Yaani wanayanga hii wiki wananchi ishakuwa siku yao, ishakuwa sikukuu. Yaani ishakuwa tamasha kubwa ambalo wewe huhitaji kuwaambia watu wavaeje shekhe. Ni sikukuu yao. Watakuja hata vifua wazi Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo clip unayosema shekhe ni propaganda tu, 2 years ago imezungumzwa. Sasa siku kuna kauoga fulani kameingia wa Yanga watatufunika mahala, yani sielewi. Yani sielewi imekuwaje yani. Lakini tukaangalia tukaona tukawapuuzia tu. Na wana Yanga wanapuuzia tu vitu kama hivyo. Wanapuuzia tu. Sababu clip yenyewe ukiangalia hata sponsor waliokuwa nyuma wakati nazungumza ni sponsor wa miaka hiyo. Sio watu tuliokuwa nao sasa hivi. Hivi propaganda vidogo vidogo tu. Lakini tuwaambie ndugu zanguni, mwaka huu tutawafunika tena. Tutawafunika tena mwaka huu. Na ndio maana tumewasisitiza wana Yanga wanunue tiketi mapema. Unajua unaponunua tiketi mapema unaepushana na kadhia ya kulanguliwa tiketi. Tiketi imetangaza mzunguko ni shilingi 5,000, ukichelewa kununua, yani the more unachelewa kununua unawapa nafasi walanguzi wanunue nyingi alafu wakupige wewe siku ya mechi. Kwa hiyo ujanja ni kununua mapema. Sasa hivi tiketi zipo kwenye mitandao, tiketi zipo kwenye vituo. Yanga tumeintroduce miamvuli, Dar es Salaam yote tumeisambaza. Hakuna excuse ya mwana yao kukosa tiketi. Maana tunawaomba, ni siku kubwa, ni sikukuu yetu. Ni sikukuu yetu. Tutakuja tumependeza, tutakuja tutaingia pale na shangwe kubwa kwa ajili ya kuisupport klabu yetu Young Africans. Karibu kiongozi.
Asante. Kamwe, siku kubwa na sikukuu ya wananchi, siku ya Ijumaa, labda ukubwa huu kwa wachezaji ukoje na morali ikoje?
Yeah. Hapa mwanzo nimetoa mfano wa Celestine Ecua. Dudu Washa linaitwa hili. Kama mlikuwa hamjafahamu, huyu Celestine Ecua ni dudu washa. Likisha kuingia mwilini, likisha kuingia mwilini vizuri, inabidi uchemshiwe mafuta ya kula, watu wakusugue mwili, ndio ule muwasho utapungua. Yaani yawe ya vuguvugu yale mafuta, ya baridi huwezi kutoa. Celestine Ecua amecheza juzi mechi na Ghana. Performance bora kabisa, kaweka pale na chuma moja. Lakini anatambua nyumbani kwenye klabu yake ambako ndo msimu wake wa kwanza kuna tamasha kubwa la kumkutanisha yeye na mashabiki wa hii klabu. Amewaomba Chad. Imagine, amewaomba Chad. Mimi ni jana nimeona taarifa yake Pablo, ameandika Kifaransa ulisoma? Kawaaga wana Chad, kawaomba. Jamani, nimeshafanya shughuli yangu, naombeni nirudi. Yaani imekaa kwenye kifua chake. Hii siku kubwa lazima Dudu Washa niwepo pale. Niwasalimie mashabiki wa Yanga waliokuja pale. Kwa hiyo ipo kwa wachezaji wote kambini. Sasa hivi ukifika kambini kila mmoja, na mwaka huu unajua sasa unanichimba nitoe vitu vingi hapa. Mwaka huu wachezaji pia hata kwenye entrance yao wana vitu vyao vya tofauti wanataka kuvifanya. Kwa mfano mmemwona Mzize anafanya mazoezi, anataka pia aperform pale kwenye wiki ya wananchi. Katika orodha ya wasanii ambao tutawatangaza, Clement Mzize yumo. Jana usiku alikuwa kwa S2 Kids, kashaandaa ngoma yake moja kali. Kwa hiyo katika watakao perform Mzize ataingia hapa, ataingia na ngoma yake. Ataburudisha na yeye. Yaani mwaka huu tuna vitu fulani very unique. Sasa nikisema hapa, hii nimesema kwa sababu najua kule hamna mwenye hicho kipaji. Hamna. Hamna mwenye hicho kipaji. Lakini viko vitu vingi. Kwa hiyo wachezaji pia wanawahi kurudi kwa ajili ya kupata zile alignment za ndani. Mtafanya nini? Ndio maana nakwambia mwaka huu vitu vitakaofanyika Benjamin Mkapa ni vya kipekee, havijawahi kuonekana. Ni uniqueness ya kipekee kabisa mtaiona. Kuanzia kwenye setup itayofanyika mpaka kwenye burudani, mpaka kwenye entrance ya wachezaji watakapokuwa wanaitwa pale. Kila kitu mta experience cha tofauti na cha upekee. Swali lingine. Karibu Chief Isiki.
Asante. Kwanza.
Kauli yenu ya kupiga kichwani ni kama watani zenu wa jadi wamechukua tofauti. Wasikia mashabiki na wanachama upande wa pili
Hao shughuli yao tarehe 16. Ngoja ngoja ngoja. Hao tarehe 16. Wewe usiwe na haraka nao. Hao usiwe na haraka nao. Wewe omba tu uhai. Mwenyezi Mungu atujalie afya njema ndugu zangu waandishi wa habari. Si inafika tarehe 16 tutazungumza nao. Sasa hivi hapa acha tubakie kwanza kwenye tamasha. Sisi tumesema tutawagonga kichwani, tutawapiga kichwani. Wao si hawaelewi. Wewe subiri, usiwe na haraka shekhe.
wale karanga kule wale mabati mpaka pake mkongo.
Kaka wewe usiwe na haraka. Shekhe wewe usiwe na haraka, vuta subira. Tarehe 16 inafika, tutazungumza nao. Wala usiwe na haraka nao. Wewe vuta subira tu. Jana kuna mmoja amenitumia message wa kwao, amenitumia message kwenye grupu lao wanavyoambiana, jamani tupunguzeni mdomo, hawa ni Yanga. Jana wanaombana kwenye grupu lao huko kwamba tupunguzeni mdomo jamani, hawa ni Yanga. Na mwaka huu Yanga washasema ni mwendo wa 3 5 ukijichanganya 7. Mwendo wa 3 3, mwendo wa 5 5, ukijichanganya unakula. Wanaombana jamani, mdomo unatuponza tarehe 16. Kwa hiyo unavyoona wanapiga piga kelele huku, usifikiri huku ndani wana furaha. Wewe ndio maana sisi tumetulia kimya. Na jana mkutano mkuu maalum tukaichukua mechi tarehe 16 ili tusipate stress, tukawakabidhi wazee. Kwa wazee wetu wameanza maandalizi jana. Sisi tunaenda na wiki ya wananchi hapa, lakini watu wameanza maandalizi wazee wetu kwa ajili ya tarehe 16. Kwa hiyo wala usiwe na haraka na tusitumie maneno mengi sana kuzungumzia hiyo mechi, itafika. Wewe omba tu hai bwana Isiki. Karibu bwana Zuberi.
Ali hapo kwenye tarehe 16 naona zenu maombi yamekuwa mengi. Mwanzo walienda Iringa wanafanya maombi kwenye kaburi la Aso, na pia jana walikuwa na maombi na wanakua kule tarehe 16 hamuhofi.
Wana dua nyingine. Unajua swala la kuomba ni swala critical kidogo. Kila mtu ana imani yake, ana maombi yake. Kila mtu ana maombi yake, ana namna yake ya kuomba. Kwa hiyo swala la maombi siwezi kulizungumzia. Kila mtu ana namna yake na ana staili yake ya kuomba. Kama wao wameona kwenda juu ya kaburi kuangusha machozi marehemu awasaidie, ni staili yao, wala mimi siwezi kuijadili, ni ya kwao. Kila mtu ana namna yake, si ndio bwana? Masuala ya maombi yanaendana na imani, kila mtu ana namna yake ya kuomba. Kwa hiyo wewe waache wafanye kile kinachofanyika. Cha muhimu ni kwamba itakuja hiyo tarehe. Ndio maana sisi jana tumewakabidhi wazee mechi, afu sisi tuendelee kujiandaa na sherehe za wiki ya wananchi. Ndio maana sasa hizi tuna enjoy tu sisi. Yaani sisi tuna enjoy tu hapa maandalizi ya sherehe. Tunajua siku 4 baada ya sherehe wazee wetu watatuletea majibu. Wala hatuna haraka sisi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga, focus yetu sasa hivi tuiweke kwenye party. Mechi tushamkabidhi mtu. Ile tarehe 16 tushawakabidhi wazee wetu. Sisi wengine wote tujiandae na kuenjoy.
Namaanisha nini kwa kabisa?
Umri wako bado mdogo Pablo. Huwezi kuelewa kwa haraka mzee akipewa jambo tunamaanisha nini. Si ndio eh? Lakini wao wana, ndio maana jana nimekwambia nimetumiwa screenshot hiyo, wanaambizana mdomo unatuponza huu Yanga hao.
Wanakuja
Wanakuja Yanga hao. Yaani wanaongea tu wenyewe kwenye magrupu yao huko.
Semaje, lakini umemsikia Alikuwa Kisugu anakwambia password yangu
Sasa kweli kweli kweli, msemaji ambaye klabu yangu ina thamani ya bilioni 100 nikae hapa nimjadili Mikoi Kisugu? Kweli jamani?
anakwambia password anayo yeye.
Nakuuliza, yani mimi klabu yangu ina thamani ya 100 billion, nikae kwenye press conference na mjadili Mikoi Kisugu? Kwanza namba yake nimefuta jana automatic, itakuwa naongea nini mimi? Kisugu ni kakaangu, itakuwa naongea naye nini yani? Si nazungumza 100 billion, Kisugu nitakuwa najadiliana kitu gani? Yaani anishauri nini tena? Level ishakuwa tofauti.
yaani umefuta baada ya kuwa
Yaani jana baada ya kutangazwa pale Yanga thamani yake ni 100 billion, nikachukua simu yangu nikaanza kuangalia mtu kama Kisugu, huyu utaongea nini? Yaani huyu utaongea naye nini huyu Kisugu? Atanishauri nini? Mimi sasa hivi inabidi nianze kufikiria Ma Atletico Madrid huko, maklabu yenye thamani zaidi yangu tuzungumze nao. Nawaza hapa tena jamani.
Kwa semaji hawajafikiria kutafuta ulinzi, maana tumeona baadhi ya wasemaji tayari wameshaanza kutafuta ulinzi.
Mimi nalindwa na wanayanga. Mimi nalindwa na wanayanga. Ndio watu wanaonilinda. Mimi huwezi kunikuta hata siku moja nina kidali pembeni hapa eti kinanilinda. Mimi nalindwa na unajua mimi ni shabiki wa Yanga. Yaani mimi ni shabiki wa Yanga. Jana kwenye kikao tulikuwa na mzee Msola akanikumbusha wakati yeye yuko mwenyekiti, natoka Azam Media na Tabata pale, natoka Azam Media saa 12 naenda nyumbani kwa mwenyekiti, tunakwenda kujadili. Kanikumbusha jana mdogo mdogo kipindi kile. Mimi ni shabiki wa Yanga, yaani mimi ni shabiki lialia. Unavyomuona vile kigelegele Yanga, mimi niko vile vile. Ni position tu na majukumu.
Kwanza
Kipindi kile nipo Azam, yes.
sasa ni nini
Yeah? Nilikuwa nakwenda kupeleka maoni yangu kama mchambuzi wa soka. Nilikuwa nakwenda, kanikumbusha mzee Msola jana. Bwana, ulikuwa unakuja nyumbani tunakaa saa 1 mpaka unachambua. Yaani mechi naichambua Azam ikiisha, naenda kwa mwenyekiti wa timu tunaanza kuchambua tena. Soma siara. Mimi Yanga imejaa kwenye damu yangu. Ipo. Sasa kama Yanga hiyo imejaa kwenye damu yangu, mimi kidali cha nini? Mimi nalindwa na wana Yanga, niko nao sambamba, sako kwa bako.
Ali, hapo kwenye thamani. Thamani yako imeongezeka zaidi. Kwanza tukupe pongezi.
Wewe uliza swali lako Isaa Dede, acha kunijaza.
Wewe naye sawa.
Nimesema hivi kumsaidia huyu. Club thamani yake ni bilioni 100. Automatic sauti ya club thamani yake pia inabidi ipande. Kwa thamani ya msemaji wa Yanga sasa hivi haiwezi kufanana na chukuchuku.
Sawa, hapo hapo nataka umesema namba ya Kisugu umefuta. Nataka nifahamu namba ya rafiki yako.
Zamani sana. Zamani sana. Zamani sana. Hao watu wote inabidi watume email.
Lakini yeye ana bilioni 20 thamani yake kidogo.
Anatakiwa atume email. Hao wote uliowasema wanatakiwa wanitumie email. Hello semaji, tunaweza kuwasiliana, ndo nitafsiri nimjibu huko. Sasa hivi yani wewe bilioni 100 afu nikae eti nafikiria, hapana. Hii club ni kubwa na level yake imeshakwenda juu.
Kama ina swali
Maswali mbona yanakuja mfululizo?
kwenye upande wa thamani ya klabu, nafikiri ni muda mrefu sana kuona mchezaji mzawa anaongoza mara inawekwa hadharani na rais wa Young Africans aliliweka hilo hadharani kwamba Clement Mzize ndiye mchezaji anayeongoza sasa hivi kwa nataka kufahamu kitu binafsi, hii inaashiria nini katika miaka ya baadaye kwenye soka letu kumfanya mzawa kwa wengi ambao wanaamini kwamba wanapitwa kile kwenye malipo na wachezaji kigeni?
Yeah. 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 Unajua asubuhi nimesoma andiko sio la nani bwana. Asubuhi leo mtu mmoja anaomba kuona mkataba wa Mzize. Sio nani huyu bwana. Nimeona asubuhi leo kwamba eti naomba niuone mkataba wa Mzize. Wewe. Nchi kila mtu jua ana tatizo lake ujue. Yaani mtu kaamka asubuhi kaingia Instagram anasema eti naomba kuona mkataba wa Mzize. Wewe. Jamani, sio tu Mzize. Wachezaji wa Yanga wazawa thamani zao hazifanani na wachezaji wazawa wa timu nyingine. Thamani zao za kimkataba mnaweza mkapita mkawauliza mmoja baada ya mwingine ambao ni marafiki zenu. Sisi tuna wachezaji wanaolipwa ghali zaidi kwenye ligi hii, kwenye timu yetu. Hivi mnajua kumbakisha Mzize Yanga na akabaki na tabasamu sio jambo jepesi. Ibidi tu iwe ni ishara ya kuwaonyesha thamani za hawa wachezaji. Ule ukuta wa Taifa Stars wa Ibrahim Bacca na Dickson Job, ule ukuta kucheza Yanga consecutive sio jambo jepesi. Thamani ya wachezaji wao ni kubwa. Ukimwangalia Mudathir Yahya thamani yake ni kubwa. Kwa mimi sizungumzii part tu ya Mzize, thamani ya local players kwa Yanga ni kubwa.
Juzi tumemsajili hapa Casemiro kutoka Mlandege. Juzi tu hapa Casemiro. Juzi. Hata Yanga hajafika hata miezi mitatu. Kanifata juzi ananiambia bwana sasa tafute mpango wa kutafuta kiwanja hapa. Aanze ujenzi. Juzi tu hapa. Vibunda hivyo shehe. Hela hizo. Thamani za local players Yanga ziko juu. Wote ziko juu. Thamani ya foreign ziko, ule uwiano ambao katikati pale umewafanya players wote wamerelax kwenye timu. Hawezi kusikia migogoro hata kidogo kwa sababu kuna uwiano mzuri wa maslahi na thamani zao. Kwa hiyo hilo amelizungumza rais wa club na ndiyo msemaji wa mwisho wa taasisi yetu na ndiyo liko hivyo. Mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye klabu yetu ni Mtanzania mwenzetu. Nitarajia iwe habari kubwa, muifurahie, muishangilie, ichambuliwe. Lakini matokeo yake watu wanaanza kudai huo mkataba wenyewe. Uko wapi ule? Tuuone. Tungesema analipwa mtu fulani wa nje, mngesema sawa. Lakini kataja mzawa, mnaanza kudoubt. Hem, tuuone mkataba kwanza. Hii nafikiri kama iko sawa. Nafikiri hiyo mtaangalia namna gani ya kuiweka, lakini niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, tununueni tiketi jamani mapema, tuepuke kulanguliwa. Tiketi zinakimbia vizuri. Tukio ni Ijumaa, uwanja ule ukajae na tuje kwenye sikukuu yetu. Vipropaganda vidogo vidogo vya kipuuzi hivi ambavyo wanaweka nguvu ni uoga tu, ni uoga wa watu kuhofia kwamba sisi tutawafunika. Sisi Ijumaa, narudia kusema hapa, ikibidi kwenda vifua wazi tutakwenda, ikibidi kwenda na kanzu tutakwenda Benjamin Mkapa na kanzu. As long as ni sikukuu ya Yanga, tutakwenda kuiadhimisha sikukuu yetu kwa furaha kubwa. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga tumalize tiketi hizi mapema, tuje Benjamin Mkapa kwa nguvu kubwa tukasherehekee sikukuu yetu. Asanteni sana.